Anaitwa Nduruma Majembe.
Yusuf, sina uhakika na hilo kwa sababu sina taarifa kwamba kulikuwa kuna majadiliano ya kati ya mchezaji na klabu yake. Kama kumekuwepo na hayo maongezi, mimi sio sehemu ya hayo maongezi na siwezi kuyatolea ripoti yoyote. Kwa hiyo sidhani kusema kwamba ni confirm kwamba yamegonga mwamba, nitakuwa nakosea kwa sababu sina uelewa wowote wa hayo mazungumzo.
Na hizi taarifa kwamba upande wa mteja wako mnaelekea CAS zina ukweli wowote?
Hizo ni kweli, ni kweli kabisa.
Na kwa nini mnaelekea CAS wakati hili jambo lilikuwa linaelezwa kwamba litafanyika hapa limalizike, ikiwa na maana kwamba pande zote mbili, mchezaji pamoja na klabu, watakaa wakubaliane?
Hiyo taarifa ya kukaa na kukubaliana, Yusuf, nazidi kuiogopa kwa sababu sina uelewa na hicho kitu. Mimi nilipewa kazi ya kusimamia haki za mchezaji kwenye kamati ya hadhi za wachezaji, na uamuzi ulipotoka tukawasiliana na mteja, mteja hajaridhishwa na sisi hatukuridhishwa kwa kazi tulioifanya kupata maamuzi kama yale. Kwa hiyo uamuzi wake mpaka jana jioni tunaongea naye ni kwamba sisi tuendelee kuchukua hizo hatua. Kwa hiyo bado tunajipanga, tunapanga makabrasha kwamba tuchukue hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuomba mapitio au marejeo kutoka kwenye kamati hiyo hiyo iliyotoa uamuzi. Alafu hatua inayofuata ni kuweza kwenda CAS. Sasa kwenda kwenye marejeo kunaweza kukatupa advantage, kwa sababu kitu kimoja tunachoamini ni kwamba hakukuwa na uhalali kisheria kwamba baada ya wao kufikiria na kuamini na kuamua kwamba mchezaji amevunja mkataba isivyo halali, kama tutachukulia viini vya mgogoro, kama alionekana kwamba alikiuka masharti ya kuvunja mkataba, basi alipaswa kupewa adhabu au alipaswa kupewa fidia alipe. Kwa hiyo sasa hivi tungekuwa tunaongelea ni fidia kiasi gani Feisal alipe, alafu maisha yaendelee.
Naam.
Sasa kumrudisha kama mchezaji wa Yanga, hiyo sisi tunaona kwamba ni kitu ambacho hakina uhalali wote wa kisheria, kwa sababu hata kanuni za FIFA zenyewe hakuna sehemu ambapo ikionekana mchezaji kwa mazingira kama iliyotokea kwa Feisal, basi lazima useme kwamba mkataba unapaswa kuhuishwa, kwa sababu ule mkataba ulikuwa ushakufa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kujiuza uhalali wa kufa kwa huo mkataba, hasa kwa upande wa Feisal.
Kwa hiyo mmeomba review ya kamati ambayo ilisimamia hili jambo.
Tunajiandaa na review kwa kweli, to be kuwa specific kwamba tunajiandaa na review na tutaifile anytime, either kama sio Ijumaa basi ni early next week.
Mmeshawajulisha ama kuandikia barua rasmi kwamba mnaomba jambo hilo lifanyike haraka?
Kwa sababu utaratibu ni kwamba unapeleka review, ukishapeleka review ndio unawaambia tunataka lifanyike kwa uharaka wa namna gani.
Na mchezaji mwenyewe yuko wapi?
Yuko Zanzibar.
Yuko nyumbani mapumzikoni Zanzibar.
Ndio.
Na sasa hili swala likiendelea hivi, sio hatari kwake kwamba atakuwa anapoteza muda wa kucheza mpira?
Nafikiri kwa namna ambavyo imetokea, kusubiri mpaka haki yake iweze kupatikana ni ndo gharama atakayokuwa amelipa kwa kuitafuta haki yake. Labda pengine anakuwa ni mtu anayetafuta haki yake, lakini atawasaidia na watu wengine pia.
Ameeleweka wakili Job?
Yapo maeneo ambayo kaeleweka, yapo maeneo ambayo hajaeleweka.
Tutarudi katika yale maeneo ambayo